Hello, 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 what's up again? My name is Producer Talent. Karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe, basi subscribe kwa ajili ya video zingine ambazo zinakuja, na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bila ya kupoteza muda, leo tunakwenda kuichambua beat ya Mr. T-Touch, ngoma ya Baraka Da Prince na Bright inaitwa Nitunzie, vile ambavyo ilifanywa mixing and mastering. Tusikie kidogo. Mnaikumbuka hiyo? Mapenzi matamu ukipata naye kupenda. Okay. So tunakwenda kuchambua biti hii, kuangalia kifaa kimoja kimoja ambacho alipiga na vile ambavyo alimix. So itakusaidia wewe kama producer ambaye upcoming kuweza kujua siri za maproducer wakubwa na vile ambavyo wanafanya. Okay, so kitu cha kwanza ambacho kilianza kupigwa humu ni hii hapa rhythm ya gitaa. Unaisikia jinsi ambavyo ina sound hii. Aha. Hii gitaa imepaniwa, imewekwa stereo. Gitaa yoyote unayopiga ni lazima uweke stereo. Usipige gitaa ukaiacha kama ilivyo. Gitaa ni muhimu sana kuweka stereo katika gitaa ili kusudi isaidie kupata ladha katika mziki, kwa sababu gitaa nyingi zinakuwa katika mfumo wa mono. Kwa hiyo utakapomaliza kupiga gitaa unaweza kuweka reverb kama vile ambavyo yeye jinsi aliweka huku, ama unaweza kutumia stereo hii, na pia kuna stereo ziko mbili, kuna hii na kuna ile nyingine ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba stereo hii aliyotumia Mr. T-Touch basi ni nzuri kuliko stereo zingine. Hapana, unaweza kutumia hata hiyo, unaweza kutumia hii. Hapa pia kuna preset, unaweza ukachagua hii au stereo hii, then ukaseti mwenyewe vile ambavyo unataka. Kwa hiyo gitaa yetu ndo ilikuwa imemixiwa namna hii. Twende tuangalie kifaa kingine. Hapa kulikuwa kuna chords. Ukiangalia hizi ni chords za vintage electrical piano. Hizi ni kwa ajili ya kuziba mziki kuupa sakafu, unaelewa eh? Na pia zimepunguzwa. Hizi unaweza ukiziongeza zinasikika hivi, ila ukizipunguza zinasikika hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia sana aina ya sound ambayo wewe unataka katika beat yako. Yeah. Na tukiangalia kwenye upande wa mixer channel tumeweka reverb tu, hatujaweka equalizer, hatujaweka chochote. Kwa hiyo producer unavyotaka kuweka ma equalizer, ma compressor, lazima ujue unaweka hivyo vitu kwa ajili ya kitu gani. Sawa eh? Kwa hiyo usiweke tu vitu kwa sababu fulani aliweka, lazima uangalie umewekwa kwa sababu gani na ni kwa nini. Okay? Yeah, twende tuangalie kitu kingine. Hapa kuna percussion pamoja na snare. So tuangalie kitu kimoja kimoja vile ambavyo alipiga. Hizi ni snare, na snare ametumia snare za kwenye Hypertonic. Yeah, okay. Kwa hiyo ni snare ambazo ni za drums kama unavyosikia, na hatuja mix chochote, hatujaweka kwenye mixer channel. Umeona bana, ameongeza tu sauti. Kwa hiyo kama hakuna sababu za msingi za kutumia effect au plugins katika kumix vyombo vyako, basi unaweza ukaongeza tu sauti moja kwa moja na ukasikia chombo chako kinaliaje. So lazima uanze kutia ma equalizer manini huku. Ya sometimes inaweza kusababishia ukatoa beat ambayo sio nzuri. Kwa hapa hatujaweka kwenye mixer channel zaidi ya kuiongeza tu sauti. Tuangalie kitu kingine. Hizi ni hats pamoja na open, hats open. Ya kama alivyozipiga, hamna uchawi. Na hizi pia tumeziongeza sauti mpaka mwisho ili kusudi ziweze kusikika sawa na beat kama unavyosikia. Yes. Siku zote katika beat kiki na snare lazima zishibe. Yaani hakikisha kiki na snare zinashiba vizuri, kwa sababu ndio kitu ambacho zinabeba mziki wako. Kwa hiyo snare na kiki ni vitu ambavyo hutaki kuvisikia kwa bahati mbaya, lazima usikie vina bounce vizuri. Hapa kuna string ipo katika orchestra. Kama hizi plugin hauna ni cheki, nitakupa katika namba zangu 0719368745. Cheki WhatsApp, nitakupa hizi plugin. Okay, tumepiga hii. Baada ya hapo ajekwe katika mixer channel. Tumepani tu kushoto, kulia kidogo basi na kupunguza, kwa sababu swala zima la balancing ni wewe mwenyewe producer unataka nini sasa.
Kwamba bana kifaa chako nataka kisikike vipi, basi ndio kitu cha kuzingatia. Twende tuangalie kitu kingine. Hizi kuna hapu ambazo pia zipo kwenye orchestra. Umesikia jinsi ambavyo zimepigwa. Okay. Aha. Au haijawekwa katika mixer channel. Sio kila kifaa unachopiga uweke kwenye mixer channel. Vingine balance tu, ongeza sauti, punguza pani, inatosha. Okay? Hapa tumeongezea kidogo na viklapu. Ukiangalia hivi viklapu hivi vimewekwa tu stereo na reverb. Umeona bana? Mixing ni stereo na reverb sana sana. Kama ni equalizer basi lazima ujue unataka nini katika equalizer yako, okay? Hapa kuna kihatsi pia. Yes. Ambacho pia kimetumia tu stereo hiyo hapo pamoja na reverb kwa ajili ya kuupa mziki stereo, maana mziki hautakiwi usaundi mono. Hapa kuna kiki. Yes. Kiki hapa tumetumia, ametumia tu preset ya kawaida kabisa yani. Hapa bass drum punch. Hii ndio preset ambayo unaweza kutumia kwenye kiki. Okay? Yes. Na kiki lazima uhakikishe na bounce hapo kwenye sita. Isizidi zaidi hapo, ikizidi zaidi hapo ita distort. Okay. Kingine ni kama kawaida, kuna break hizi hapa ambayo pia imewekwa pamoja na hii crash, deluxe crash ya amebalance tu zimepunguzwa, basi hakuna kutia kwenye effect channel. Kitu kingine, kuna hii hapa leads ambayo imepunguzwa, na baada ya kupunguzwa kwenye mixer channel tumeweka reverb. Mixing is all about reverb, delay, equalizer, na equalizer kama una sababu za msingi za kutumia pamoja na compressor, ila usipende sana kutumia ma compressor, ma equalizer, mara nyingi wanasababisha mziki wako usiweze kutoka vizuri. Kwa hiyo zingatia sana kwenye reverb, yani vyombo penda sana kuvipa reverb kidogo, delays kidogo kama utahitaji. Pia usipende sana kuweka mavitu mengi sana katika mixer channel, hayo yatakupotezea quality ya mziki wako. Okay, kitu kingine hapa kuna vitu kama hivi hapa, hivi hatujatia katika mixer channel hivi, kapani kushoto na kulia tu basi. Kwa hakikisha mziki wako unapani sana, yani uwe na siri kusudi vocal, kwa sababu vocals zinakaa center. Kwa hiyo center hapo zikija kupambana na vitu mavyombo vingine ambavyo yamekaa center, ndio unapata mziki ambao ni mchafu. Hapo kuna string. Yes, hapo kuna bass. Bass hatujafanya equalization yoyote zaidi ya kupunguza. Umeona bana, bass imepunguzwa mpaka 45 hiyo hapo. Yes, angalia kama hivyo. Kwa hakikisha bass yako pia inakuwa unapiga vizuri. Yani bass ukipiga vibaya hata kama ukimix vizuri haiwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo hakikisha bass yako unapiga vizuri. Kitu kingine, kuna leads hizi hapa amepani tu kidogo, pia zimepunguzwa sauti. Okay. Aha, alafu kuna hizi hapa vintage electrical piano, pia tumetumia stereo na reverb kidogo imewekwa humu ndani kwa ajili ya kufanya chombo kisiwe kikavu. Yeah. Yes. Okay. Na beat yetu ndio mwisho wa kuchambua. Kwenye upande wa mastering ametumia preset ya mastering humu humu ambayo inapatikana hapa, hii hapa, hii general purpose mastering ni nzuri sana. Ukishafanya hivyo unatoa hii stereo, unatumia hii distortion. Hii ni kwa ajili ya kuvipandisha vyombo, hii hapa, hii. Then beat inakuwa na sound hivi. Nikizima, unasikia eh? Nikiwasha, Okay, asante sana kwa majina ndio Producer Talent. Nashukuru kwa kufuatia YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe. Karibu tena katika masomo mengine yajayo. Asante.